Mafanikio ya mkataba wa Paris wa mwaka 2015 tunaposherehekea, tunapokumbuka miaka 10 ni yapi? Je, kuna mafanikio yoyote? Fanikio namba 1, kuna kukua kwa muono wa pamoja, common understanding and vision, kwamba jamani, hizi sio hadithi, hizi sio ngonjera, hii sio riwaya, watu wanateseka, mabadiliko ya tabia nchi ni ukweli mtupu. Kuna athari za kiafya, athari za mafuriko, athari za hurricanes, za vimbunga, athari za kila aina, za kila aina. Namba 2, kuna nchi nyingi duniani zimerasimisha idara na wizara za mazingira. Nimefanya utafiti kabla ya mwaka 2015, wizara ya sijui nchi fulani, wizara ya maliasili na mazingira zilikuwa chache sana. Kwa hiyo ikawa ni kwamba ni wajibu, lakini pia ni muda mwafaka wa kujitambua kwamba katika ninapopanga wizara, rais au sijui baraza au bunge au wizara au mawaziri, lazima kuweka wizara ya mazingira kama kipaumbele. Tatu, kumekuwa kwa kukua kwa mfumo wa pekee kabisa na mahususi wa muda mrefu, long term, wa uwajibikaji katika kupambana na ongezeko la mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo wameweka very stringent measures za kupambana na swala hilo. Nne, kuimarisha makubaliano ya ahadi za kila nchi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi. Kuimarisha makubaliano, diplomasia ya makubaliano, kukumbushana na kuwezesha swala hilo. Ndio maana leo tunaongelea kuhusu zile ahadi ambazo ni trilioni za 1.3 dola milioni trilioni 1.3 za Marekani kuwezesha mambo mengi katika mambo ya climate finance, loss and damage na kadhalika. Nne, kuweka malengo mahususi. Tano, kupunguza kiwango cha hewa ya ukaa kwa kutumia pia sio tu serikali, wadau wa mazingira. Kuna vitu vinavyoitwa faith based organizations, taasisi za kidini za namna ya kupunguza mabadiliko athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuna taasisi za kijamii zinaitwa CBOs, Civil Societies Organizations, Civil Society Organizations, na taasisi zisizo za kiserikali, non-government organizations, kupunguza pamoja na serikali mbalimbali hewa ya ukaa na athari zake. Lakini pia sita, utoaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Kwa hiyo leo hii fedha kubwa duniani kwa wale wanaotoa inaenda pia katika kupunguza mabadiliko ya tabia nchi. Manake kwa nini? Mabadiliko ya tabia nchi, joto likiongezeka Afrika, hakuna mipaka ya kulipeleka kule Ulaya. Yaani joto la Afrika au joto la viwanda chafuzi vya China, vya Uchina, hilo joto hilo halihitaji visa wala passport kwenda Ulaya. Kwa vile dunia inazunguka kwenye mhimili wake masaa 24, kwa hiyo joto litazunguka tu, litafika Amerika na la Amerika litakuja kwetu. Halihitaji visa kama sisi. Kwa hiyo wanasema hii hapa hatuwezi kupinga, lazima tu finance. Sio kama ni ukarimu wa wazungu au wa Amerika. Kwa hiyo kuna fedha zinazofanya hilo. Maana kila mmoja ni mwathirika mtarajiwa wa mabadiliko ya tabia nchi. Tajiri, maskini, chama hiki, chama kile, wote, hakuna ubaguzi hapo. Pia kuna saba, mfumo mpya wa kisheria katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mapungufu yapo. Tumeona mazuri lakini mapungufu yapo. Kwanza, kuweka kila kitu tu kama voluntary, yani ukijisikia unaweza ukapunguza, unaweza usipunguze. Pili, kutokutekelezwa kwa ahadi zinazotolewa na kwa 100% kwa ahadi zinazotolewa na nchi tajiri kusaidia nchi maskini kifedha, kiteknolojia na capacity building. Wanaahidi fedha nyingi. Kwenye mikutano nimekuwa nikienda na unasema hizi zikija nchi za Afrika zitakuwa matajiri, lakini hizo hela mara nyingi haziji. Au zikija serikali za nchi zilizoendelea, basi ndio hizo mara nyingine wanazitumia vibaya kwenye mambo ya siasa na mambo ya kijinga na ya hovyo. Kwa hiyo lengo la wale donors halifikiwi, manake basi huo uchakachuaji, corruption.
Corruption sio tu mtu ametoa hongo ya mayai ya kuku au kuku, hao ndio wanaokamatwa. Kuna hizi big corruption giants. Kwa hiyo pia nchi zinazoendelea zikiwepo, nchi nyingi za Afrika, nchi nyingi za Asia, nchi nyingi pia za Oceanica, zile ambazo ni maskini, siasa zao na viongozi wao na mifumo yao ya serikali ni mifumo ambayo ni very corrupt. Kwa hiyo fedha zote hizi haziendi kwa asilimia. Kama ni za mazingira, basi nyingine zitapelekwa sijui wapi, na kwenye kampeni, na kwenye siasa, na kwenye ujenzi wa vitu mbalimbali, na ofisi za vyama na mambo mbalimbali kama hayo. Sasa tusilaumu tu wazungu ambao hawatoi 100%, lakini tujilaumu pia sisi ambao hata kile kiduchu kinachotoka mara nyingi kwenye ripoti nilizosikia kwenye mikutano hazitumiki kwa uaminifu. Kwa hiyo hapo lazima kusali ili zinapokuja huku ziweze kutumika kiuaminifu. Pili, kutokuwa na mfumo wa kipolisi, yani wa legally binding nature, wa kukamata wa polluters, wa kukamata wale wanaochafua mazingira, kwamba wewe umechafua hapa. Kuna kitu kinachoitwa triple P, PPP, polluter pays principle. Kwa hiyo jinsi unavyochafua zaidi ndio jinsi unavyolipa zaidi. Gari lako wewe limeharibu zaidi, uchafuzi zaidi, wewe unalipa zaidi. Tatu, kuna ahadi feki za nyingi, ahadi feki za mataifa tajiri kufidia athari za mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko, kilimo, uharibifu wa mazingira, miundombinu na kadhalika. Nne, kukosekana kwa teknolojia ya kusaidia nchi maskini duniani katika mapambano dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tano, nchi nyingi hazitoi ripoti, wala ripoti za fedha, wala ripoti za wamefikia wapi katika uelewa wao na mapambano yao dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo nchi nyingi zinalalamikiwa kwa kutokutoa ripoti kwa muda mwafaka ili ziweze. Unajua ripoti inaonyesha ni kama mgonjwa. Dunia sasa hivi ni mgonjwa. Kwa hivyo sasa unapoenda hospitali, daktari anapita anataka kujua huyu mgonjwa jana alikula hakula. Hali yake ya joto la mwili imeongezeka, imepanda, amekunywa maji, ameharisha na kadhalika. Sasa hiyo ripoti isipotoka kwa manesi, huyu mtu anaweza kafika mahali akafa na ikawa ndio shida. Kwa hiyo sita, kuna dili za biashara za hewa ya ukaa zinazofanyika, ambazo hizi dili zinafanywa si tu na Waafrika bali au na watu waathirika, lakini pia hizo dili hata hawa wanaotoa hizo fedha, wanaosema wanasaidia nchi maskini, nchi zinazoendelea, wanataka kuwa matajiri kwa kutumia hii fursa. Kwa hiyo sisi kabla hatujawa matajiri kwa carbon credit markets, wao tayari wameshakuwa ni matajiri. Kwa hiyo wanasema the business of business is business. Kwa hiyo wanatumia ujinga wetu na umaskini wetu na hali yetu kujitajirisha wao. Hilo ni la kwanza. La pili, sisi huku hata kama tukifanya hizo carbon credit markets, kuna vipingamizi vingi sana. Yaani kuna vihunzi vingi sana. Kuna mambo ya kisheria, kuna mambo ya kisera, kuna mambo ya sijui ya kimazingira, kuna mambo ya compliance, a lot of vizingiti ambavyo kuvivuka ni kazi kubwa. Ndio kuna wilaya inaitwa Tanganyika walipata pesa kubwa, lakini haikuwa rahisi. Lakini wewe kama mtu binafsi ukianza leo carbon credit market, sijui utatoboa lini, labda wakati Yesu anarudi mara ya pili. Kwa hiyo ni shida kweli kweli, utashikiwa break. Namba 6, sasa changamoto kuu ni zipi? Changamoto kuu ni zipi katika mapambano dhidi ya ongezeko la joto duniani, mapambano ya kupunguza athari za hewa ya ukaa duniani, changamoto kuu ni zipi? Key challenges, critical challenges. Namba 1 ni dhana ile hasa ya Amerika na Trump ya kusema kwamba mabadiliko ya tabia nchi yalikuwepo na sio big deal, lazima tuendelee kuzalisha na kufungua viwanda hasa Marekani kule Chicago na Detroit wanakotengeneza magari na nini, viwanda vikubwa kule Michigan, Detroit. Sasa namba 1 ni kwamba watu ambao wana say duniani kama Trump hawaamini katika hilo. La pili, kuna siasa za majitaka. Siasa za majitaka ambazo zinakuwa hazisaidii. Watu badala ya kuaddress mabadiliko ya tabia nchi kama changamoto kuu duniani, watu wanaongelea mambo mengine ya siasa ambazo hazijawa na msingi sana. Namba tatu, kuna sera nzuri. Kuna sera nzuri. Kwa mfano Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki, Umoja wa Afrika, SADC wana sera nzuri na tutumie lugha ya vijana poa za utunzaji wa mazingira, lakini kuna utekelezaji wa kizungumkuti. Kwa hiyo sera poa, best policies but worst action methodologies. Sasa hapo unaona huo mkanganyiko huo, hiyo dichotomy. Sera nzuri, amri nzuri, sheria, kanuni, miongozo, sheria, kanuni, miongozo, poa, 100%, huku 10% utekelezaji au 20%. Kwa hiyo ni lazima kuoanisha sera na utekelezaji, vinaoana sasa kuna kitu ambacho ni kizuri. Nne, kuna kuendelea kwa saratani ya kinyonga, kubadilika badilika. Kuna watu wanaweza wakahudhuria hii mikutano ambayo sasa ni mkutano wa 30 wa kimataifa. Anapokuwa nchini kwake au barani kwake anaongea kitu hiki, akifika kule wanakuwa wamebadilika. Na kuna watu wanaitwa negotiators wanatoka kwenye nchi, kwa mfano Marekani, zile nchi zenye nguvu. Na negotiators hawa ni watu ni watu wenye akili sana. Wana negotiators yani ni wanaoangalia maridhiano hayo ya je, tupunguze kiasi gani na viwanda tufunge kiasi gani na kadhalika. Na wengi unakuta wanatoka nchi zilizoendelea. Ukikutana na negotiators wa Marekani 10 ni watu waliosoma kwenye vyuo vikuu vya kimataifa vile vya juu, Harvard, Massachusetts Institute of Technology, yani wale ni wale magwiji wa sheria, magwiji wa mazingira ambao huwezi wewe wa nchi ambayo inaendelea kunegotiate nao. Yani hivyo viwango havipo. Kwa hiyo inaendelea kula kwetu. Kwa hiyo ni vizuri pia kujenga ule uwezo wa Afrika, Asia na nchi maskini wa kuweza kukaa kwenye meza moja na akili inayoweza kuconvince hawa jamaa kwamba we look here, lazima kufanya hivi. Mimi kuna mkutano nimeenda wa mazingira kule New York, na kwa nika present paper na nikawaambia Afrika ni bara linalozalisha hewa ya ukaa chache kiduchu kuliko mabara yote, lakini ndio tunaoteseka kuliko kila mtu. Sasa unaona yani wewe unachafua kidogo lakini unateseka kuliko wengine. Wale wanaochafua kwa wingi wao hawashikwi, hawabanwi, hawaadhibiwi. Kwa hiyo inakuwa pia ni shida. Lakini pia kuna hii business as usual syndrome. Basi bana, hakuna shida, yalikuwepo na tutafanya tu, tutafanya. Lakini kuna pia saratani nyingine ya mbuni mjinga. Mbuni mjinga. Tunaona kuna mafuriko yanakuja, tunaweka vichwa chini. Hakuna planning, hakuna kufundisha hata vijana kuanzia shule ya awali kwamba vimbunga, kwa mfano Marekani na Asia sasa hivi vimbunga kila mwaka vinaongezeka. Kwa nini? Dunia ina bahari. Kuna bahari ya Hindi, kuna bahari ya Atlantiki, kuna bahari ya Pasifiki. Miaka 50 iliyopita joto la maji ya bahari joto lilikuwa chini kuliko leo hii. Kwa joto limeongezeka kwenye maji ya bahari, na kisayansi maji ya bahari yanapopata joto kubwa yana create kitu kinachoitwa utupu, vacuum, alafu ile vacuum inavuta upepo, kunakuwa na low depression. Kwa hiyo ule upepo sasa unakuja kwa nguvu zaidi, na ndio inaleta nini, vinaitwa nini? Hurricanes and cyclones and vimbunga, na vinaharibu na kuleta madhara makubwa kibinadamu, kiuchumi, kimiundombinu na kadhalika. Tano, kuna dhana ya kuwa kwamba mabadiliko ya tabia nchi ni swala la kiteknolojia tu. Si kweli, ni swala la kimaadili. Ni watu wanaishi kinyume na jinsi Mwenyezi Mungu alivyoweka utaratibu wa kutunza na kuheshimu uumbaji. Na Baba Mtakatifu Francisco marehemu sasa aliandika waraka huu Laudato Si, kuutunza ulimwengu. Kuutunza ulimwengu. Na kuutunza ulimwengu kunahitaji maadili, kunahitaji hofu ya Mungu, kunahitaji kuona kwamba vizazi vijavyo wanapaswa kuachiwa pia keki hiyo.
Sio kukata tu misitu yote au kuchimba madini yote. Unachimba madini yote huko Afrika, vizazi vitakavyokuja baada ya miaka 100 sijui watauza vitu gani. Hakutakuwa na dhahabu, makaa ya mawe na kadhalika. Kwa hiyo ni sisi, ni sisi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo swala la mabadiliko ya tabia nchi kimsingi namba moja ni swala la kimaadili. It's an ethical issue kabla halijawa technological issue. Kwenye familia watu wana magari manne matano, ni ubisho fulani tu, ni maadili ambayo yanaonyesha ubinafsi katika uwayo wa transport footprint. Watu wanatumia magari kwa hovyo hovyo kiholela. Watu wanazalisha sijui mbolea na vitu vya viwandani kiholela. Kwa hiyo ile hewa inaharibu yale matabaka makuu manne ya mama dunia. Tabaka la juu kabisa, tabaka hewa, atmosphere, sasa hivi linalia. Nafsi za ile tabaka zimepata shida. Unashuka chini, tabaka bioanuai, miti, misitu, wanyama, wadudu na kadhalika, wengi wametokomea, linalia. Tabaka bioanuai, miti, misitu linalia. Nenda Arusha, nenda Manyara, nenda Dodoma, nenda Singida, nenda Mwanga, nenda Same. Tunaongelea Tanzania, hali ni mbaya. Tabaka la tatu, tabaka maji, maji yamepungua. Nenda sehemu mbalimbali Tanzania. Vita itakayotokea au zinazotokea pia duniani leo hii kubwa, sio tu za kisiasa, ni kupigania maji, rasilimali maji. Kuna wakati nimeenda kwenye mkutano wa mazingira South Africa kule Cape Town, na tukaambiwa unapaswa tu kuoga mara moja kwa siku, au kama wale watu wana magari, magari yakazuiliwa, uruhusiwi kwenda kuosha gari, maana maji yata. Kwa hiyo unachimba kisima, wanapampu maji kutoka kwenye visima, lakini kama mvua hainyeshi, ule mfumo wa evaporation, condensation, precipitation, mzunguko ule, ile mimba ya kuzaa mvua, mimba ile inaanzaje? Inaanza na kuchemshwa, jua limechemsha, uvukisho, mvuke unaenda juu, unaganda. Sasa kule juu kuna joto, sasa ule mvuke hautaganda kutokana na ile joto kule juu. Kwa hiyo ule mzunguko namba tatu, ile product ya kuyeyuka imeshakuwa solid, iruki huko kama maji, mvua haipo. Kwa hiyo ni shida. Kwa hiyo na mwisho, kukosekana kwa fursa za kutoa elimu stahiki kwa watu bilioni 9. Dunia ina watu bilioni 9. Sasa najiuliza, hivi hao watu bilioni 9 pamoja na wale waliozaliwa leo na watakaozaliwa kesho, hata basi 90% wanajua kwamba tuna climate crisis, tuna shida kwamba hii dunia itafika mahali tumechukua zaidi kuliko kile dunia mama huyu anaweza kujizalisha. Ni kama mama amezaa watoto wawili mapacha na ana uwezo wa kunyonyesha watoto wangapi? Wawili. Unampa watoto 20 awanyonyeshe, atakufa. Na dunia capacity yake labda ni watu bilioni 8 au bilioni 9. Sasa atakapofikia bilioni 10, hatukatai watu waendelee kuongeza na muongezeke, lakini je, hizi rasilimali zitaendelea kujirudia? Tutazimaliza ili kuweze kuwa na maendeleo endelevu, sustainable development, kadiri yale malengo 17 ya milenia, malengo 17 ya milenia.